Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Olmokea uliopo kata Sinoni jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya kijana mmoja ambaye ni dereva wa bodaboda. Anafahamika kwa jina la Bosco Masawe maarufu kama Rasta. Mwili wake umekutwa umening'inia kwenye mti mbali wa nyumba ambapo yeye amepangisha. Lakini kwa mujibu wa taarifa za majirani na wananchi, wamesema kwamba majira ya asubuhi walianza kuona michirizi ya damu kuelekea eneo la shamba ambalo eneo hilo waliukuta mwili wake ukiwa umetundikwa juu ya mti. Lakini utata unajitokeza hapa. Wengi wanasema kwamba ameenda kujinyonga yeye mwenyewe, lakini wengine wanasema amenyongwa. Utata huu unakuja hapa kwamba huwezi ukasema moja kwa moja kama amenyongwa kwa sababu aina ya majeraha aliyokuwa nayo mwilini, kwa sababu awali kabla inaonekana kwamba amejeruhiwa na kupigwa kwa sababu mwili wake ulikuwa umetapakaa damu. Hivyo baadaye jeshi la polisi walikuja na kushusha mwili ule na kufanya upelelezi.
Kwa kusema kwa yeye mwenyewe kujijeruhi ni uongo, labda ni kuna watu wamemjeruhi wakamvuta kutoka, wamemjeruhi ndani wakamtoa kwenda kumtundika kwa kule, na ushahidi wakarudisha. Kwani mlango si ulikuwa wazi? Mtu anaweza akakujeruhi zile zile silaha zako akakurudishia ndani, julikane ni wewe. Kwa maana alipokutwa na tunavyoelezwa maelezo hayo sisi kwa watu tunaona yanatofautiana na tukio tunaloliona sisi tuliowahi. Maana yake kajijeruhi vibaya mno, kwa kusema kutoka hapa mpaka alipojitundika kwa yeye mwenyewe ni uongo. Hata kama alisema hivyo, unajua kila mtu na mambo yake, kama mwili wake labda ulikataa, alishaona labda mauti yake. Kila mtu mwingine anaweza akasema leo aje nimrudie Mungu wangu, kumbe ndio siku yake ya mwisho. Kwa hiyo alishaliona labda tu matukio yake, roho yake impi vizuri, lakini kusema Bosco amejiua, si ni mtu wake wa karibu sana, ni rafiki yangu wa karibu, tunamjua ana kilichomuuzi hivyo. Maana kuna mahali alikuwa anakaa mwenyewe, saa hiyo saa 7 ametoka, alikuwa anakunywa pombe yake vizuri, ana nani na akapanda to yake vizuri, akasema aenda nyumbani. Alikuwa iko vizuri sana. Tuseme eti watu wanasema alikuwa iko vizuri, hiyo ni uongo. Jamani, serikali iendelee kuchunguza hilo swala, wasilichukulie tu juujuu kusema akajiua. Hapana, kujiua umbali aliojitunika kwa sisi raia tunakataa jamani. Kwa kweli tunakataa hilo. Serikali tusaidie tu. Uchunguzi wa dakika 5 uliotolewa hapana, tujarizika nao kwa kweli sisi wananchi. Polisi wamesema kwamba viashiria vilivyokutwa ndani vinasemekana kwamba amejijeruhi mwenyewe akaenda kujitundika, lakini ingekuwa ni yeye amejijeruhi, asinge umbali aliojitundika baba, hata mkiangalia majeraha aliyokuwa nayo asingefika kule mbali. Yaani wamerahisisha kazi yao, ni wataki, lakini sisi tunaomba serikali iendelee kuchunguza. Kuna mtoto juzi amekutwa tena huko mtoni amekufa. Baada na hivi vya kusema wanaingia nyumba baada ya nyumba, ule mtoto akaenda kutupa ndani ya dakika 10. Kwa hiyo tuseme hivi kitu, ule mtoto naye atakuwa amejiua. Matukio yamezidi sana huku. Tutakuwa tuchunguze na wasiseme madili manyumba ya piwa la nini. Unaweza usiuze piwa tu, kwani walomuua ni mnywa piwa? Alomuua ni anauza mirungi? Ni mtu tu, uchunguzi ufanyike kama serikali ijue itatoa tamko gani la mwisho, lakini hili tamko sisi wananchi hatujalikubali kabisa. Tunataka uchunguzi uendelee. Majeraha amejeruhiwa hapa kwenye koo, nikachoma ama na vitu vya ncha kali, ndio maana anashindwa kuelewa kusema kajijeruhi. Kwa yani mtu hawezi kujijeruhi hapa, ajipige yani kama kaburuto kapigwa, hapana. Mngekuwa mngewahi mngeona ile tukio, hata nyie mngekuwa na question mark, mngeuliza hili swali kwa wana nani. Akajitundike, afu atoe mkanda wake atoe mkanda kiunoni, ajitundike na ule mkanda. Na kipigo alichokuwa nacho ni kama mtu amevurutwa, amechafuka. Yaani serikali tusaidie sisi kina mama, tumekataa hilo tamko la kusema Bosco kajiua. Ndio. Tunataka majibu yaliyokamilika. Sisi ni wanawake, tunajua uchungu wa mtoto. Tutaki majibu ya kushotikana. Serikali hilo ni tamko lao wamesema, lakini hatujarizikanana na tutaandamana wasipolifanyia maamuzi.
Rafiki yangu mimi namfahamu kwa jina la Bosco. Nilikuwa nafanya naye mazoezi hapo gym Sinoni. Najua ni rafiki yangu sana, ni kijana mstaarabu, mpole. Ni kweli anavuta bangi, lakini ni mtu mstaarabu sana. Mimi nilikuwa nafanya naye mazoezi, tumefahamiana muda mrefu. Hata juzi amenifuata, mimi niko maeneo ya Murieti, lakini amenifuata mpaka Mnarani. Amenifuata mpaka Mnarani, aje kunisalimia. Mimi namjua yeye na familia yake, anakaa pale, nishakuja hapo sana. Ana mke na watoto wawili ninavyojua. Nawafahamu wote, lakini najua ni kijana mstaarabu, mpole. Sijawahi kumkuta kwenye matukio ya ugomvi. Na ukisema kwamba labda amejiua kwa sababu ya bangi, Watu wanavuta bangi ni wengi, wengi sana. Lakini sijawahi kusikia mtu anajiua kwa bangi, kwamba amechukua kisu akajitoboa toboa mwenyewe afu akaenda kujitundika. Ni rafiki yangu, naumia sana, nimefanya naye sana mazoezi, nafanya naye hadi sasa hivi Sinoni gym pale. Nimepata taarifa sasa hivi tu hapa, nimepigiwa na rafiki yetu mwingine ambaye tunafanya naye mazoezi kwamba nasikia Rasta ni hivyo. Sikutaka kuamini, nilikuwa nyumbani Murieti, kaamua kuja mpaka hapa kuja kuangalia. Yaani kwa mtu mimi ninavyomfahamu Bosco, sidhani kama kweli hata kama ni anavuta bangi, hata kama angekuwa anavuta bangi kiasi gani, kuchukua silaha mpaka kujitoboa toboa mwenyewe afu akaenda huko shambani kujitundika, kwa akili za kibinadamu za haraka haraka, yaani uone jeraha alafu upande wewe tu kidogo tu ukajikata hata na kiwembe kidogo tu, maumivu unayapata afu umejitoboa. Kusaga hata kama ni wewe, si ni vijana kweli, na urefu alopanda, hata kama ni bangi amevuta sado ndoo, mirungi amekula mirungi labda gunia zima, inauma kusaga. Mimi ni rafiki yangu, nimezoeana naye sana, nafanya naye mazoezi sana.
Naitwa Amina Kweka, ni balozi wa mtaa Olomokea. Asubuhi nilikuwa nafua, nikasikia nyuma majirani zangu wanalia, wanapiga uwi. Nikawafuata nikamwambia kuna nini? Hawasemi, wanabaki tu kulia. Nikamwambia semeni basi ili tupate msaada, nimpigie hata mwenyekiti. Wakawa wanaendelea kulia, ndo baadaye wakaniambia, nikachukua simu nikamwambia kuja nimpigie mwenyekiti kama hamsemi. Ndo akaniambia Rasta ameonekana kule, yuko kule nyuma na baba yake amekufa. Ndo nikashtuka sasa, nikampigia mwenyekiti nikamwambia naomba utuitie polisi kwa sababu huku kuna mtu nasikia amejinyonga. Ndo sasa tukaanza kuja huku tukumkuta kweli ametundikwa, sijui kajitundika, lakini ana madamu kuanzia kichwani, kwenye nguo, mwili mzima, mpaka hii njia iliyopita kuna tone tone za damu. Ndo nikampigia mwenyekiti akaniambia anaita polisi. Sasa ndo nikakupigia wewe, simu ikaita ikakata, nikakutumia message. Ndo baadaye sasa ukanipigia. Elekea ameuawa mbali kwa sababu njia tunaopita kuelekea mpaka alipotundikwa kuna damu zimedondoka, kuna chupa zimevunjwa hapo zimesagika na kuna damu. Sasa kila mtu anayeangalia anasema huyu atakuwa ameuawa mbali huyu, kwa sababu ana madamu kuanzia kichwani. Imezua taharuki, tunaogopa kwa sababu hili ni eneo langu mimi na ni kwetu na ndo kwangu nakoishi. Sasa tukio kama hili limetokea nyuma ya nyumba yangu, kwa kweli tunaogopa.
Naitwa Abasi Ali. Huyu Lasi ni jamaa yangu wa karibu. Mimi haiwezi kaisha siku nzima sijaenda mahali anapoishi yeye, na kila siku niko naye asubuhi, mchana na jioni, na hata jana jioni nilikuwa naye. Katoka kazini, kaingia pale, anavuta sigara yake, tukavuta naye pale nje kwao, akaingiza pikipiki ndani, akaingia ndani kwake. Lakini changamoto ilipotokea usiku kuanzia saa 7 kuelekea saa 8, huyu bwana alitoka akasema mimi sielewi. Usiku kuelekea saa 8 akatoka kama vile ni mtu amerukwa na akili. Kutoka sasa ndo majirani wakatoka kuanza kumtafuta, tafuta tafuta naye mpaka kumekucha. Kumekucha tunatafuta tena, ndio tukaja tukamkuta huku. Mimi nilikaa naye pale kwenye mti, amepaki toyo yake, akanikuta nimekaa zangu pale, akamwambia si ndugu yangu vipi, safi kwema kwema. Nikamwambia bwana ndugu yangu, mimi niko hapa kidogo namsubiria nani, Maliki ambaye ni mwenye nyumba yao. Mara Maliki huyo. Nikakaa naye pale hivi, Maliki akatoka kaenda zake Sakina mwenye nyumba wao, na mimi nikatoka nikaishia nyumbani. Sasa hayo ya usiku tukapigiwa simu kwamba wapangaji wanamtafuta Lasi haonekani. Sasa pia tukaja kujumuika tafuta mpaka asubuhi, hamna kitu. Asubuhi hii sasa muda huu ndo tunakuja kugundua kwamba jamaa ametundikwa, lakini mazingira yanaonyesha kwamba huyu mtu hajafia pale alipotundikwa. Yule mtu changamoto ilikuwa ni ndefu katika kujitetea. Hapana, hapana, hana mgogoro na familia yake, hana mgogoro na mtu wowote. Ni mtu wa kucheka na watu muda wote, hajawahi gombana na mtu Lasi. Mimi ni jamaa wake sana wa karibu. Hapana, Lasi anywa kipombe kabisa. Lasi kilevi chake kikuu, mimi niseme kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu, ulevi wake mkuu ni bangi, maji. Basi ule mwili una majeraha mengi, ndio maana viashiria vya wananchi wengi tukaangalia tukaona huyu mtu haya majeraha, huyu mtu katika kujitetea, hii ilikuwa issue ya sehemu nyingine. Hii kuletwa hapa ni chombo za time kama mwenyekiti alivyosema, sawa, kwa sababu mwili umejaa majeraha usoni, mikononi, Ni ile katika hali ya kujitetea kwamba hapa nafanyaje nichomoke, lakini ikashindikana.
Mimi naishi hiyo nyumba hapo, nikawa nimelala. Kwenye saa 10 nikawa nimeshtuka, nikawa nimeenda kujisaidia. Wakati narudi nikachukua simu. Baada ya kuchukua simu nikakuta miskoli ya mwenye nyumba yangu. Baada ya kukuta miskoli nikasema mwenye nyumba leo ana shida gani na mimi? Nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia mbona unaenda pale nyumbani chap? Nasikia Rasi kapotea. Nikamuuliza amepotea eh. Nikatoka nikafunga mlango. Nyumba hii hapa ilikuwa haina umeme, kulikuwa kuna giza. Nikamulika na tochi yangu nikaenda nikamgongea jirani yangu mmoja pale. Nikamwambia Mawili, ni mimi Mafrimani, fungua. Mawili akafungua. Nikamwambia kulikoni? Akaniambia Rasi kapotea, lakini kwa mazingira ya kutatanisha ni nini? Akaniambia sielewi Mafrimani, lakini mbona kama akili imefanyaje? Imeruka. Nikamwambia akili imeruka au amekunywa pombe? Akasema sijui, lakini mbona anasema kama kuna watu wanamfuata. Nikamwambia kuna watu wanamfuata eh. Nikamwambia sasa atakuwa ameelekea wapi? Akasema sijui. Nikamwambia hebu tutoke. Tukatoka na ule dada saa 10. Tukatoka tukazunguka huku kote huku nyuma huku. Hatukuona kitu. Yule dada Mawili akaniambia Mafrimani tulale tu mpaka kesho asubuhi. Asubuhi leo nilivyoamka nikaenda pale nyumbani. Kufika pale nyumbani nikawakuta majirani wote wameamka. Nikamwambia jamani majirani za asubuhi. Akasema salama. Kulikoni? Wakaniambia kwamba Rasi ndio hivyo hajapatikana mpaka saa hizi. Nikamwambia jamani twendeni tumtafute. Mtu hawezi kupotea tu hivi hivi kwa mazingira ya kutatanisha. Na ilikuwaje? Nikawa namuuliza Mawili. Akaniambia Mafrimani toka usiku ametusumbua sana. Ni nini? Akasema sasa tumuelewi. Akasema mara aseme watu wananifuata. Mara akasema Mawili nifungulie huko kwako nilale. Mawili anasema mimi nikamwambia wewe lala tu, hamna mbona hamna watu? Wewe amka, nani wewe ingia ndani kalale. Mawili akalala. Mama Mawili alivyolala, Rasi kumbe akamtumia message. Baada ya kumtumia message Mawili hakuona ile message. Baada ya kuona ile message, Mawili anasema asubuhi ndo ameona message kwamba alikuwa ananiomba nimfungulie alale. Nikamwambia Mawili si ungemfungulia tu. Wakati sasa tunamtafuta, tunakuja hivi tunamtafuta huku porini huku, tuko watatu. Mimi, Mawili na jirani yetu mmoja. Tumefika hapo, Mawili akasema mbona naona kama kichwa cha mtu. Nikamwambia kichwa cha mtu kidogo, kuna mtoto akawa anatuita njoeni huku. Nani yule mbaba jirani yangu tena. Akasema njoeni huku. Babake amekuja. Tukarudi, hatukufika huku mwisho. Tukarudi tukamwambia Mawili amesema kuna mtu ameonekana kule mgombani. Ndio tukatoka pale na huyo ndugu zake, tukaja paka huku. Ndio tukamkuta ametundikwa pale. Mimi nimekuta miskoli ya mwenye nyumba yangu. Nafikiri wakati ya Rasi amepotea, wale majirani walimpigia mwenye nyumba simu. Baada ya kukuta ile miskoli ya mwenye nyumba, nikampigia simu, nikajiuliza kwanza, huyu mtu saizi ana shida gani? Nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia, nenda pale nyumbani chapu. Rasi nasikia kapotea. Ndio mimi nikatoka. Nikaenda paka pale kwa jirani, ndo nikamgongea huyo dada. Sijajua. Yaani kwa hapo kweli siwezi kuongea, siwezi kujua. Alikuwa mtaratibu sana na imetuumiza sana. Yaani kama mimi nimeumia sana, sijui jamani. Inaniumiza juzi tu ya mtoto, leo tena ya huyu, inaumiza kwa kweli. Sijui hata nielezeje jamani. Najuta sana. Ndio hivyo sasa tufanyaje? Inaumiza. Watu ni wanyama sana sijui kwa.
Naitwa Fatuma Abdalla. Matukio yanatisha kweli, maana tuna watoto wadogo wanaenda shule wenyewe, yani tuna hofu. Matukio yamekuwa mengi, tutaenda wapi na ndo wazaliwa wa huku. Nimempeleka mtoto shule, ndo nikasikia huko wamama wanakimbia, wakasema kuna mtu kajinyonga huko, tukasema tuje. Tulivyofika ndo tukakuta amelazwa pale, kashashushwa, lakini damu, kuna damu. Tukasema sasa mtu kama anajinyonga anatokaje damu? Na amekatwa sijui. Watoto wanaharibika, yale mazingira yenyewe watoto wanavyokuwa, wanavyoona wakubwa zao wanavuta bangi na wenyewe wanaiga. Binafsi mimi nilishamkuta mtoto wangu anachoma makaratasi, anavuta, anasema anavuta bangi. Ni watoto kweli wanaharibika, watoto wana matusi, watoto wanatukana. Kwa mambo ni mengi. Da, ni serikali tu hiyo makini, japokuwa mwenyekiti wetu kweli yuko makini sana. Yuko makini sana na ulinzi upo. Sio kama hamna, tunatembea usiku, saa nyingine tunatoka kazini usiku tunakutana na hawa sungusungu. Wanatusindikiza mpaka nyumbani. Lakini shida sielewi ni nini. Ndio nyumbani sasa, mimi nimezaliwa siku mjinga hapo. Utakataa kwenu. Tunatukana saa nyingine. Wanawake wa Arusha hawafai. Hawafai eti wauni. Wana roho ngumu, mwanamke anaweza akakuua.
Muda wote, lakini uongo. Mimi ninavyoona hamna, tuko sawa mbona. Tunachoogopea ni watoto, watoto wanaharibika. Mimi mtoto wangu saa nyingine anatembea kiuni kabisa. Muuni, namuombea kweli Mungu abadilike. Sio kwamba kitu kinachekesha, tunaumia. Tunaumia sana. Hadi tunatamani tuhamishe watoto mikoa, sio shuleni, mitaani. Kama mtaani mtu anatukana, mtoto anasikia. Unashangaa na umekuja umetukanwa na mtoto. Utampiga kwa sababu anasikia kule. Sasa sijui tunafanyaje.
Asante Kusaga. Kwa majina mimi naitwa Steve almaarufu Bamba Zedon. Ni mkazi wa maeneo hapo chini miti mirefu. Mi katika asubuhi nilikuwa najiandaa nielekee kazini, ndo nikasikia tukio kama hii, kuna mtu amejinyonga. Tulivyokuta, mi nadhani nilivyokuta hapo, tumemkuta ameshafunikwa hapo chini. Ili tukio kwa mimi ninavyoona ni mtu ameuawa akaja kutundikwa juu ya mti.
Jina naitwa Juma Bakari Mkoba, nakaa makao mapya. Ila hii kitendo kilichotokea kinashtusha mitaa yote kwa kifupi, kwa sababu ukiangalia juzi tu, hatuna siku mbili wala tatu, kumetokea tatizo la mtoto hapa kupotea na akakutwa amefariki. Hili tena leo limetokea tena, mtu hatujui kama amenyongwa au ameburutwa, ila tumemkuta amefariki. Kwa kifupi, hii mitaa yetu sasa hivi imekuwa ni tofauti kutokana na mazingira ambayo tunaishi. Sasa hivi binadamu tumekuwa wanyama kuliko, yani tumekuwa wanyama kuliko ule utu ambao tulikuwa nao mwanzo. Kitu mimi ninachoomba, yani mbele ya watu wote tuliokuwa hapa katika kabineti, naona advertise ambayo imetokea hapa tu wote tumeiona, na kama kuiona basi tuchukue ulinzi tukiwa sisi wenyewe, tuwe sisi kama ndio walinzi, kwa sababu sasa hivi binadamu humjui huyu ni mbaya, humjui huyu ni mzuri. Ila ninachoomba mimi sasa hivi tukae kwa tahadhari, kwa sababu hujui leo ni kwake huyu iliyomtokea, kesho ni kwako.
Jina yangu naitwa Emmanuel Matei Malia, balozi shina namba 15, mtaa wa Migungani. Hapa nilipo ni mtaa wa jirani kwa balozi mwenzangu Amina. Nimesikia tukio la mtu kujinyonga. Nilipofika eneo la tukio nilikuta mtu yuko juu ya mti, lakini anaonekana yule bwana anatokwa damu kila mahali. Na tukitoka kule tulikotoka naona damu ziko nyingi kama kilomita 10 hivi, kama alikuwa anaburuzwa kama mita 10 hivi, kama alikuwa anaburuzwa. Inaonekana huyu mtu alikuwa anajitahidi hata kujiokoa, lakini anaonekana amezidiwa maarifa. Na pale kwenye ule mti anaonekana katundikwa huyu bwana, maanake unaonekana mkanda aliokuwa amevaa ndio umemtundika pale juu ya mti. Tukiwa pale, askari walivyoingia wakaomba tusogee nyuma kidogo, wakafanya utaratibu wao wa kuhakikisha wanapima ni nini, wameanzia wapi.
Alipobebwa yale matone ya damu niliona yameangukia kwenye yale yanaita majimbi yale, ndio naona yamegandiana pale matone ya damu. Unaona? Sasa kutoka huko alipotolewa huko sikuangalia, lakini kwa pale nilipokusogelea niliona yale matone ya damu. Inaonekana hivyo. Maana mtu akishabebwa si damu zinatiririka bana. Arusha kwa kweli sasa hivi kwa kweli hata mimi nina hofu kulingana na mazingira yaliyopo sasa hivi hapa. Mambo magumu kwa kweli kusaga. Mambo magumu sana. Hofu ya Mungu ipo, lakini bado watu hawajaingia sana huko. Ndio maana matukio yanakuwa mengi. Mara unasikia huyu amebakwa, mara unasikia huyu ameuliwa, mara unasikia huyu amegongwa. Sasa matukio yamekuwa mengi na tushanganye sana hapa Arusha. Bangi na haya mapombe hayo yamezidi kuwa mengi. Sasa unakuta mtu anafika tu sehemu ambayo sio ya kuuza pombe, lakini anapimiwa vile vile, anapimiwa tu ile vile zile konyagi zile, anapimiwa pale anapiga. Mpaka hata stendi kule imeshazunguka kule unakuta vile vibanda watu wanapimiwa. Na serikali ishapiga marufuku jamaa, hizi pombe ziziuzwe sehemu ambayo ni mwafaka, sio sehemu ovyo ovyo tu. Lakini sasa hivi mpaka kwenye vibanda vya stendi vipo, maduka mengine yanauza vyakula lakini pombe wanazo.
Mwandishi wa habari, ilikuwa muda wa asubuhi saa 1 hivi na nusu majira ya asubuhi, nilipigiwa simu na balozi wa shina hili Amina Kweka kunipa taarifa kwamba mwenyekiti, katika eneo hili kuna viashiria vya mtu ametundikwa juu ya kamba.
Au yeye alileta taarifa kwamba amejinyonga, lakini kabla hatujafika kwenye eneo tokeo. Lakini baada kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kufika, na mimi nilikuwa niko mbali sana, ilibidi huko mahali nilipo nitoke niweze kukimbilia mpaka mdao nimefika. Kwanza nikatoa taarifa jeshi la polisi ili waweze kuja kufanya kazi yao, na jeshi la polisi wamefika kwa muda mwafaka kabisa. Sasa baada ya kufika hapa, kwa sababu swala jeshi la polisi wameshafika, wao wanaendelea na uchunguzi wao kujua ni tokeo la aina gani, la kujinyonga au la kupigwa. Sasa wao ndio watatoa hizo taarifa rasmi. Mimi mwenyekiti nikisema ni tokeo la aina hii, nitakuwa nimeingilia kazi ya jeshi la polisi, kwa sababu sasa hivi wameshafika polisi. Kwa kifupi ni hayo, tokeo hili limetokea katika mtaa huu, lakini kwa masikitiko makubwa hatujui kwamba liko kwenye mazingira gani. Macho ya mwanadamu utasema ni kwamba mtu amepata madhara, kwamba amepigwa au amejeruhiwa kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini jeshi la polisi mwanzo wanasema, tukiangalia hata sio wenyewe wanasema unaona kuna chupa za bia, kuna nani ya makonyagi. Kwa hiyo hata wao ile tukio kidogo linaanza kuwapa ufahamu fulani kwamba kuna jambo fulani kwa linafanyika, kwa sababu wameona viashiria vya chupa vya bia, viashiria vya ulevi wa kila aina. Ndio maana wakasema kwamba wanaendelea na uchunguzi huu kujua ni kundi la watu walikuwa labda wote wanakunywa pombe, labda baada ya kunywa pombe wakaenda mabishana kupigana, labda nikachukuliwa hatua zile za kwenda kumtundika kwenye kamba, labda kupoteza nini ushahidi uliopo. Yake ameonekana kwamba majeraha yale ya kuumizwa, ya ku nani nini ya kama ya kujeruhiwa hivi, maana damu ametoa. Na kama ni mtu ambaye angekuwa amefanyiwa pale pale michuruzi, kwa damu isingeonekana vile. Kwa hiyo tunaamini pamoja polisi wameweka unani wa mwisho, lakini hata ukiangalia ukienda pale ndani kwake unajua kuna kitu kilikuwa kinafanyika pale. Wamechukua vile vielelezo vyote. Yaani pale ndani kwake tu kuna kitu kimefanyika pale ndani. Kwa hiyo ni mambo ambayo yako ndani. Huyo kijana kwa huyo kijana kwa muonekano wake alikuwa ni dereva toyo. Lakini hata marafiki zake na wote wanakiri kwamba alikuwa anavuta bangi, na hata pale polisi wameziona na mirungi na pombe wameiona pale ndani.